Saumu itaanza Jumapili hii ifuatayo insha Allahu taala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Hapa takriban tuko zaidi ya watu 40 ambao wanahusika na mambo ya mwezi, na tumeuangalia kwa jito na kwa mashini, haukuonekana, hakuna mwezi. Kwa ajili hiyo, yeo katika hii Shaabani 29 ndio siku ya mwisho ya Shaabani. Kesho Jumamosi ndio tukamilisha Shaabani siku 30. Jumapili ndio tutaanza kufunga Ramadhani yetu tukufu. Haya yameanza kutoka Somalia, hakuona mwezi, na majirani zao, na mpaka sisi huku Kenya, Tanzania, mpaka Unguja, sote tumeangalia mpaka ile saa ya kupita muda wa kwamba ule mwezi hata ukiweko huwa haonekani, imepita. Yani ule mwezi hauketi tu ukangoja kuangaliwa, una saa fulani ikisikilia mwezi huzama. Tumeketi mpaka wakati hono twangoja kusikia hata kama kuna habari ya zaidi, hakuna. Somalia hawakuona, na mpaka Unguja ambao ndizo pembe mbili, pembe ya Unguja na za katikati Tanzania na waliokuwa pamoja Burundi na Rwanda mpaka Somalia hakuna mwezi. Na haya ndio matlai yetu sisi, twafunga kwa mujibu wa matlai yetu, na tumeta mpaka Somalia hakuna mwezi, na haya ndio matlai yetu sisi, twafunga kwa mujibu wa matlai yetu. Na tumesikia hapa kwamba Mtume alitutaka tufunge tukiuona mwezi, au kiwango tufungue kwa kuona mwezi. Mwenyezi Mungu atatuafikia ya kheri, na waliokuwa pamoja na sisi sote katika kufanya hima ya kuhakikisha habari ya mwezi. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri, awabariki, na ikia siku ya somu iwe ni somu makbula. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saumu itaanza Jumapili hii ifuatayo insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.